Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tupo katika viwanja hivi vya Masaki jijini Dar es Salaam katika makazi mapya ya Askofu Mhashamu Baba Stefano Musomba, lakini niko na baba atajitambulisha mwenyewe kwa majina ili kwa faida ya watazamaji waweze kufahamu. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mimi naitwa Padri Alista Makubi, ni paroko wa parokia Mtakatifu Petro hapa Oysterbay, na Masaki hapa ni sehemu ya parokia Mtakatifu Petro.
Majina? Naam, sasa tuko na wenyeji wetu sasa. Huyu ndio mwenyeji mwenyewe sasa, mwenyeji mkuu wa parokia ya St. Petro pale Oysterbay. Baba, kwanza kabla ya yote, uliipokea vipi taarifa ya kuambiwa kwamba unapokea mgeni sasa, Baba Mhashamu sasa anakuwa ni wa kwenu, mnampokea katika parokia yenu? Uliipokea katika hali gani?
Nimepokea kwa furaha mimi pamoja na mapadri na wengine wote, jumuiya nzima ya waamini, kwa sababu tunapokuwa jirani na Baba Askofu tunayo mengi ambayo, pamoja na kwamba Baba Askofu ni wa wote, waamini wote jimbo la Dar es Salaam na hata kanisani, kanisa zima ulimwenguni, lakini tunapokuwa naye jirani kuna mengine ambayo sisi tunapomkimbilia kama jirani, kama baba, tunafaidika, tunafurahi inapokuwa maadhimisho mengine ambayo hatuhitaji kwenda mbali, basi tunapomkimbilia yeye anakuwa tayari, manake tunakuwa na familia moja na Mhashamu Baba Askofu. Inatusaidia pia katika shughuli nyingi za kitendaji, kichungaji, ushauri wake, ukaribu wake. Kumbe kwetu imekuwa ni furaha kumpata Baba Askofu tena katika eneo la parokia yetu. Tulikuwepo na Baba Askofu wengine waliotangulia, Baba Nzigilwa alikuwa akiishi hapa na Baba Kilaini, ingawa mimi sikuwepo, lakini Baba Nzigilwa tumeishi pamoja. Amekuwa ni baba yetu, ni mshauri wetu, ni msaada mambo mengi tunapokwama, tunapohitaji ufafanuzi, tunapohitaji ushauri, basi maaskofu wamekuwa karibu nasi. Na hata jumuiya hii ambayo ni ya hapa anapoishi Mhashamu Baba Askofu imekuwa hai. Uwepo wa Baba Askofu katika jumuiya hii umesaidia sio tu jumuiya hii, lakini hata na jumuiya nyingine, kwamba yeye amekuwa ni karibu na wanajumuiya, amekuwa ni mwanajumuiya. Kwa hiyo kumbe ni furaha kwetu tunapokuwa na askofu ndani ya parokia, inahamasisha vitu vingi na inatusaidia katika uchungaji. Amekuwa ni mshauri wetu na tunaamini na Baba Musomba atakuwa pia mshauri wetu wa mambo mengi katika parokia yetu.
Na kabla ya kuambiwa sasa mtampokea Baba Musomba katika makazi yenu au katika parokia yenu, kabla ya hapo, kwa sababu wao walisimikwa wakiwa wawili, alikuwa Baba Musomba pamoja na Mcha Mungu, ulishawahi kufikiri labda ataletwa huyu ama ataletwa huyu na ikaja tofauti au ikaja sawia?
Kwa kweli sikuwahi kufikiria lolote, kwa sababu sisi kwetu yeyote atakayekuja ni sawa. Sikuwahi kuhisi. Nilichokuwa naamini nyumba hii kwa historia miaka mingi kadhaa, miaka kadhaa ambayo imepita, Baba Askofu msaidizi amekuwa anaishi hapa. Kwa kumbe angekuwa anachaguliwa, ameteuliwa mmoja ama wawili ama watatu. Nilichokuwa naamini katika imani yangu mimi, basi nyumba ya Masaki Baba Askofu mmoja wapo atakuja kuishi. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni yoyote atakayekuja kwetu ilikuwa ni sawa, na hata hatukuwa na shauku ya kujua ni nani ni nani. Tulichokuwa tunatamani tu kujua kwamba je, Masaki anakuja askofu? Ndio. Kwa hiyo hatukuwa na hofu yoyote, kwa sababu kwetu sote hawa mababa kwetu sisi ni sawa. Hakuna ambaye tulikuwa tunamtamani zaidi ya mwingine. Kwa hiyo tumefurahi madi yupo askofu katikati yetu, hiyo ni faraja kwetu, pasipo kujua nani amekuja.
Na baada ya kumpokea askofu sasa na kumwandalia tafrija fupi hapa nyumbani, na mapokezi yalikuwa mazuri, hongereni kwa hilo.
Asante sana.
Lakini kuna lingine la ziada, labda badala tu ya mapokezi haya, labda tuna zawadi au tuna kitu kingine tulichokiandaa kwa ajili ya baba askofu.
Kwa leo kwa kweli ni mapokezi. Tumempokea, tumeenda kumchukua kule kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, amepita parokiani St. Peter's, kwa sababu pale ni kanisani kwake, ni parokiani kwake. Haikuwa nzuri kupita tu barabarani pasipo kuingia kusali, lakini basi hapa tumekuja nyumbani kwake, na leo ambacho tutakifanya hapa baada ya mapokezi hayo mengine yote ni kukaa pamoja naye kwa ajili ya chakula na kumwambia baba karibu. Kama parokia tutakuwa na siku nyingine tutakaoipanga rasmi ya kumkaribisha. Tutasali naye parokiani, tutawatangazia na kuandaa waamini wengi zaidi ya hawa. Hawa ni wawakilishi tu. Tutasali naye parokiani, na siku hiyo ndio itakuwa pia ni nafasi ya kumpatia zawadi kama parokia. Leo ni makaribisho tu, kumwambia tuko pamoja naye.
Na kabla ya uwepo wa baba, Kulikuwa na changamoto zipi ambazo mlikuwa mnakabiliana nazo nyinyi kama wanaparokia, na kwa sasa unaona kwa ujio huu wa baba mnahisi zitakuwa zimetatuliwa?
La kwanza, baba kama nilivyosema amekuwa karibu sana na jumuiya hii Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni. Kwa hiyo wakati ambapo baba hakuwepo hapa, hata wanajumuiya wamekuwa wakijisikia wanyonge, wamejisikia kukosa kitu. Na sisi kama parokia wakati fulani kama Mhashamu Baba Askofu anakuwa hana ratiba za kijimbo, tunamwalika pale parokiani kwetu kusali Dominika. Sasa hayo kwa kipindi cha katikati yakuwa rahisi, maaskofu ana ratiba nyingi. Kwa hiyo kumbe uwepo baba askofu hapa anapokuwa hana majukumu mengine ya kijimbo ya kipaimara na ziara nyingine za kichungaji, basi tunamwalika tunasali naye, na inakuwa anatuhamasisha mambo mengi katika kusali naye na kuwa pamoja naye. Kwa hiyo kumbe tulilikosa hilo kipindi cha katikati hapo baada ya kuondoka Mhashamu Baba Askofu Nzigilwa. Lakini basi amekuja Baba Musomba, naamini tutaendelea kuwa pamoja karibu naye. Tunapokuwa na shughuli yote ya kiparokia, ratiba yake inapokuwa haina ugumu sana, daima mababa amekuwa karibu nasi, wanakuja tunasali nao. Kwa hiyo kumbe naamini tutaendelea kuwa na Mhashamu Baba Askofu katika maadhimisho yetu mbalimbali ya kiparokia.
Naam, basi baba, mimi nikushukuru kwa muda wako na nikuache ukaendelee na majukumu mengine, maana una mzigo mwingine zaidi sasa, una majukumu yamezidi kuongezeka. Basi nikuache ukapumzike na nakushukuru sana.
Shukrani sana, asante na nyinyi watu wa Jugo Media, mmekuwa pamoja nasi tangu St. Joseph parokiani St. Peters mpaka hapa Masaki. Tunawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na muendelee kudumu katika kutuinjilisha kwa njia hii ya vyombo vya habari. Asanteni sana.
Amina, asante sana.